Ndugu zangu katika imani, kaburini kuna nyoka anaitwa Shujaun Aqra, ana sumu imeganda miaka mingapi anaijua Allah. Yule nyoka ulimi wake anapotoa kinywani ulimi ule, upepo wake unababua ngozi ya mtu wa kaburini. Nyoka huyu ni special kwa watu watatu. Mtu wa kwanza amekufa bila kusali na hajawahi kusali. Mtu wa pili aliyekuwa na mali hakuweza kutoa zaka na hakufanya mahesabu, alipuuzia yale maindi biashara. Yule nyoka atamwambia ana maaluka, mimi ndio biashara zako, frame zako, ana kanzuka, mimi ndio akaunti zako zile ulizoziacha. Warithi hawana habari hapo, wanapelekana mahakamani. Tena wanasema kwa shekhe yoyote hatuendi, tunataka kila mtu apate chake. Kumbe jamaa anapata kisago. Huyu nyoka, mtu wa tatu, ni mtu ambaye alikuwa anajisaidia wima, cheche za mkojo. Ndugu zangu katika imani, Mtume alipokuwa anakwenda Mi'raj alikuta watu wanaadhibiwa. Kuna mtu alikuwa anaingizwa kala moto kinywani, linakuja linatokea sehemu ya haja kubwa, limeshaunguza utumbo wote. Mtume akamuuliza Jibril, hawa vipi? Akaambia hawa ni katika umati wako, sio umati wa wale, umati wako ambao ni mimi na wewe. Ndugu zangu katika imani, adhabu za kaburi zipo, cheche za mkojo, kufitinisha. Acheni fitna. Masokoni, magengeni mmejaa fitna, kwenye frame zenu hizi za maduka mmejaa fitna, mpaka kwa sisi mashehe fitna zimejaa. Tena katika watu ambao tayari tumeshanunua tight, tuna viwanja motoni, ni sisi mashehe wanachuoni. Mtume anasema yu'ta birrajuli yawm alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Fayaduru fi nnar, atazunguka motoni yule jamaa, kama yaduru alhimaru fi raha, kama vile punda anavyozunguka jiwe la nafaka kabla ya kupatikana mashine hizi. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnar, watu wa motoni watamzunguka, wanamjua, watamuuliza malaka ya fulani fulani. Qala ahlu alilm kaannahum yaarifuna, wanamjua shekhe, si ndio Shekhe Rusaganya? Mbia ndio. Haya vipi? Afu ninawajibu kuntu amuru bil ma'ruf, nilikuwa napiga kiki sana pale Mtambani, lakini yale nilikuwa nikiyafanya yote siyafanyi mimi, nilikuwa nayaacha. Wa anha anil munkar, mimi ninawakataza mabaya, lakini mimi ndiyo mwenyewe mzee wa kilinge. Hiyo ya mashekhe hiyo, tuna hati za ardhi motoni.